Tesirete. Bunka ndi na mbeca utikio nti mbageni.
Vinny Mkali.
Twambire kuu twitire atwitire atu au, twambire kuumira twinire au.
Jina ambalo lilitikisa anga ya mziki wa Meru na Kenya kwa ujumla. Leo ni simulizi ya huzuni na funzo kwa vijana wengi. Alianza kama kijana mdogo mwenye ndoto kubwa,
Na nkuuria gwa kuume na
kipaji cha kipekee
kwenu, bunka ndi na
na ari ya kuibeba tamaduni za Meru kwenye majukwaa ya kitaifa.
Maana. Wewe wina yaku kingi ngai mwana.
Lakini safari yake ya maisha ilibadilika ghafla pale alipojikuta akikabiliwa na kesi nzito ya unajisi iliyompeleka gerezani kwa miaka 20. Alizaliwa na kukulia kijijini Meru. Alionekana tangu utotoni kuwa na mapenzi makubwa kwa mziki. Aliimba kwenye sherehe za kijiji, mashindano ya vipaji na hatimaye kuanza kurekodi nyimbo zake
Uria uteacia. Ture kuigua nkaina
ambazo zilishinda mioyo ya mashabiki wake. Nyimbo zake zilizungumzia mapenzi, maisha ya kijana wa kawaida na changamoto za kijamii.
Piu. Ioma. Ioma piu. Ioma.
Haraka sana jina lake likawa nembo ya fahari ya Wameru. Katika mwaka wa 2018, nyimbo zake zilivuma kwenye vituo vya redio na runinga. Alipanda majukwaa makubwa, akashirikiana na wanamuziki maarufu na akawa sauti ya vijana waliotaka kuunganishwa na muziki wa kiasili uliochanganywa na ladha ya kisasa, alimaarufu rap songs.
Meru wona kwina mina Meru menya kwina wirigiro waya weya mbona kando nkonye mabo kando ngwite mpengo ngwikie kengo nkonye ndengo nkonye turima tweru nkonye pupa.
Na hivyo basi, umaarufu wake ulimpa heshima na mashabiki lukuki. Hata hivyo, maisha yake yalichukua mwelekeo wa giza pale jina lake lilipotajwa katika kesi ya unajisi tarehe 3 mwezi wa 9 mbele ya hakimu Lilian Maina katika mahakama ya Meru, aliyempa adhabu ya kifungo cha miaka 20 gerezani.
Kosa maneno yako na kwa vile umeshtakiwa mara ya kwanza na muda yenye umekaa kwa custody, na pia imeangalia hiyo decision ya Supreme Court inaitwa Siamuruatetu, ambapo hicho kifungo kinasema miaka yenye unafaa kufungwa, na koti imekufunga kwa miaka 20, kwa hata rufaa siku 14.
Lakini katiba ya Kenya inazungumzia vipi kuhusiana na kesi ya unajisi, yaani defilement? Kesi ya unajisi imezungumziwa katika kifungu cha 8. Iwapo utajamiana na mtoto kati ya miaka 12 mpaka 15, adhabu itakuwa ni kifungo cha angalau miaka 20. Mtoto wa miaka 16 hadi miaka 18, adhabu ni kifungo angalau miaka 15. Katika kifungu cha katiba mwaka 2010, 2010 Constitution, kifungu cha 53, kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na kutelekezwa au kunyanyaswa kijinsia. Kwa sasa Vinny Mkali anayo fursa ya kukata rufaa na kesi yake kusikilizwa kwa mara ya pili, ikiwa inaweza kumfanya ama adhabu ikapunguzwa, huku wanatiktoka kutoka Meru wakijizatiti kuhakikisha kwamba Vinny Mkali anapata haki kutokana na kesi hiyo ya unajisi. Jina langu ni Kelvin Munene. Hii ni Equaliza KE Media.
Rokera kibarua na sio kunda. Karita maganda, nkareta kanda, rugetu kamanda, na nindi komanda. Ni muchoro kinoti tepene kunda. Bari bagunkeba na beto kunda. Na nitembeka kubarika kando ya stima na kando, igwo mantu. Unite katante kome, te muchore kana wirwa mtote na mbere. Te amatoku taire be.